Hii ni magari maarufu kwa jina Kalemunyang Express, likiwa limejaa abiria na mizigo safarini kuelekea Kalemunyang, likipitia Nadapal, Turkwel, Kabulokor hadi Kalemunyang, vijiji vya maeneo bunge ya Loima hapa Turkana. Matatu ya kwenda Kalemunyang ni magari aina yake. Licha ya kuonekana makuukuu na kuchakaa hivi, kiwango chake cha kubeba si cha kawaida. Abiria zaidi ya 30 wanaabiri motoka hii wakiwa na mizigo yao, na isitoshe hakuna viti. Abiria ni lazima wakubali kubebwa wakiwa wamekaa juu ya mlingoti wa chuma hivi. Safari ya kutoka Lodwar hadi Kalemunyang ni ya kilomita 70, lakini kwa sababu ya ubovu wa barabara, abiria wanalipishwa nauli ya shilingi 450. Abiria wanalazimika kufika stani mapema ya saa 5 na kungoja gari lijae hadi saa 9 gari liondoke. Yeyote atakayekuja kuchelewa hata safiri siku hiyo, kwani magari yatakapotoka saa 9 mchana kuelekea Kalemunyang, yote yatarudi Lodwar siku ya pili asubuhi.
Hii ni magari yetu huwa tunasafiri naye, tunaendanga Loima. Ile kitu sana inasaidia hii magari ni ile inatembea na foil. Barabara yetu ni chafu na ndio maana tunatumia hii makurusa.
Huu ndio uhalisia wa mambo katika kituo cha magari cha Lorugum hapa Lodwar. Mizigo ya abiria hutangulia kupakiwa ndani ya gari pole pole, wakati huu wote abiria wakiwa wakisubiri kando. Baada ya kupakia mizigo alasiri, abiria wanaruhusiwa kupanda. Hapa purukushani ya kutafuta nafasi nzuri juu ya trela inaanza. Akina mama, wazee na wasichana wote wanapambana kupanda juu. Kwa sababu hakuna nafasi spesheli walemavu na akina mama walio na watoto wadogo kukaa starehe, mama huyu pia analazimika kutafuta nafasi yake juu ya gari akiwa amemshika tisti mtoto wake. Unapoabiri magari haya, haijalishi iwapo wewe ni tajiri au maskini, mzee au kijana, mwanaume ama mwanamke, mradi umepanda magari haya, lazima uvumilie kukaa juu ya chuma muda wote hadi Kalemunyang.
Saa zingine hii gari inaenda inapata panja au itakwama au abiria analala kwa barabara. Kwa sababu gani? Hakuna magari zingine ambayo itaweza kupata hizi magari iokoe wale wananchi wa abiria ambayo iko katika hiyo gari.
Magari yanapojaa, shughuli nyingine ya muhimu huanza. Abiria wanaume wanajukumika kusukuma matatu iwake na kunguruma, kwa sababu magari mengi hapa ni ya zamani. Mwendo unapoanza, hapo ndipo mwanzo wa matatizo. Barabara ni mbovu na yenye changarawe. Magari madogo pamoja na mabasi yasiyokuwa na uwezo wa kupita juu ya changarawe lazima yakwame. Ni magari haya tu ya Kalemunyang ndiyo yanayoweza kupita barabara hii pasi na kukwama. Madereva wamelalamikia laga hii kubwa iliyojaa mchanga inayoitwa Kosipir. Kila gari hukwama hapa. Eneo hili ndilo limechangia wenye magari ya uchukuzi wasiyaelekeze katika barabara hii. Kisa na maana yataharibika upesi.
Iko laga inaitwa T hapo, kuna laga inaitwa Kaiteze. Ukitoka hapo unaingia Hospital, ukitoka hapo unaenda ingine inaitwa ni. Naomba serikali isaidie barabara yetu kabisa ikuwe mzuri.
Mabasi pia hukwama hapa, jambo ambalo mwalimu wa shule amelalamika kuwa kila shule inapofunguliwa na kufungwa, wanafunzi wanapoteza muda kusukuma basi la shule kulikwamua.
Na tukifika kwa hii laga ambayo ni mto, tunakwama kwa muda mrefu, masaa mengi tukikaa hapa tukijaribu kukwamua basi kutoka kwa mchanga, na wanafunzi wanateseka sana.
Ni njia ya pekee ya uchukuzi ya magari ya umma kutoka Lodwar hadi Kalemunyang. Kwa sasa wakazi wanaomba serikali ifanye kila juhudi kukarabati barabara hii ili wenye magari waweze kupita kwa urahisi. Cheboit Emmanuel, Nipashe Wikendi kutoka kaunti ya Turkana.